Bwana bebi wa mchongo ndo mpango mzima.
Kaju. Kaju. Unajua bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi Pita Chua.
So bwana harusi basi Pita Chua yuko honeymoon,
Bwana harusi unajua yani kwanza sasa hivi unajua Pita Chua Mwasibu Double Kike yuko honeymoon sasa hivi anakula bata kidogo.
yuko honeymoon. Yeah.
Alafu yeye amevizia tu ile Idi mosi tu.
Yeah.
Kaweka jiko ndani.
Bwana tuko na Jongo. Jongo, karibu.
Asante sana kaka.
Hili jina la msanii mmoja mwigizaji mkongwe sana mzee Jongo. Sasa wewe ni baba yako ama mjomba yako?
Almarhumu yule.
Sio shangazi, hawezi kuwa shangazi, mjomba wako au baba yako au mjomba wako.
Ni majina yanafanana. Ni jina la babu hilo.
Babu yako? Mzee Jongo.
Lakini naona ni kwa huku moja.
Ha?
Huyo mzee mimi simfahamu ila nasikia habari zake.
Wewe usiniambie wewe 2005 wewe?
Sasa ngoja basi. Sasa ngoja. Ngoja, wewe ni Jongo au Jongo?
Mimi ni Jongo.
Yaani mimi nataka nijue babu yake, wana ujamaa? Mna ujamaa?
Hapana.
Kwa hiyo ni jina tu ambalo labda sababu
Ya majina yani kwao kumoja na babu mwenyewe.
Kweli Aisha kwambia gaba kuna familia ni ukoo wetu wa mzee Jongo alikuwaga mwigizaji na nini. Aisha kwa
Hapana.
Yani sasa kama Kaju Mpemba. Yani ni Mpemba wa Tandale, maana yake hata Zanzibar hapa juu.
Wapo sasa unakuta Zanzibar tena kuna kina Kaju vile vile.
hapa juu.
Basi sawa jamani. Haya basi. Mzee Jongo alikuwa mwigizaji mtu mzima. Baba mwenye nyumba kamfaidi mzee Jongo.
Nimemuona mashallah.
Kwa macho hivi kabisa.
Mzee Jongo.
Bwana safi sana, karibu. Mimi najua sio mgeni.
Mimi ni mgeni kaka.
Mgeni?
Ya ni mara ya kwanza nafika Kibati, ila kwa kazi ndo sio mgeni.
Mbona kama unaonekana umechangamka sana? Nyukama kweli. Maana nyukama kule shule unamkuta kajitenga peke yake kule kanunua kisambusa chake kimoja.
Okay, Jongo. Kwa mara ya kwanza kabisa unaangalia Kibati au unasikiliza Kibati.
Naam kaka. Ndio. Sawa.
Ulisikiliza ukiwa wapi? Uliangalia ukiwa wapi?
Nilisikiliza nikiwa mtaani na niliangalia pia nikiwa mtaani.
Sehemu gani sasa, mtaani gani?
Mimi naishi Miswe Mlandizi yo Kibaha.
Kwa ulitazama kule.
Okay.
Ya natazama kutoka kule.
Unajua Kaju, Kidevu pamoja na mtazamaji na msikilizaji, wasanii wengi unajua wamehaso sana kwenye kujitafuta.
Yeah. Yeah.
Ndio.
Ndio.
Wengi sana hasa wasanii wa Singeli. Na kipindi Singeli ndio inakuja, wengine walikuwa wanaanza Bongo Flava, akaona ngoja sasa hivi tu tujipate kwenye Singeli na vitu
Ni kweli.
Yeah.
kama hivyo. Kwako wewe ulianza moja kwa moja kwenye Singeli ama ulianza kwenye Bongo Flava ukaja huku? Lakini vile vile umesema kwamba kwenye ngoma ushatoa nyingi.
Ya kitambo kile.
Kwa nini hatukukufahamu kwenye hizo alafu ndo sasa hivi sasa tuseme ndo tumeanza kukufahamu?
Okay, cha kwanza ambacho kinatufelisha vijana wengi ni support, yani tuseme management inakuwa ni sifuri.
Yeah.
Unajua kimtaani mtaani mtu kuamini kitu ambacho unafanya inakuwa kipengele, ukizingatia yani hujafika sehemu yoyote, hujaonekana. Umeona hata kama ukienda kuomba show inakuwa kipengele kupata ile nafasi kutokana hujulikani. Kwa hiyo kazi tumefanya muda mrefu, lakini ile support ya kusema nifike sehemu ndio ilikuwa mtihani.
Yeah.
Kwa ulikuwa unazitoa kwenye redio tu?
Lakini nilikuwa na rekodi, bahati nzuri nimefanikiwa kufungua YouTube channel, kwa hiyo naziachia kule YouTube.
Kwa kwenye redio ndo mara ya kwanza.
Kwenye redio ndo mara ya kwanza.
Okay.
Ndio.
Okay, na kwa sasa Jongo una ngapi?
Nyimbo.
Ya wewe sasa hivi.
Ndio.
Jongo.
Jongo unatokea wapi?
Mimi natokea naishi Kibaha kule Mlandizi, sehemu moja inaitwa Miswe.
Kwa mpaka sasa hivi yani maana yake muda huu umetokea Kibaha, Mlandizi mpaka Kibatini.
Kibaha Mlandizi. Yeah. Ndio.
Madini umetuletea ni madini yapi mzee?
Madini nimewaletea na video yangu moja nataka niitambulishe hapa kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Pia na audio yangu moja nataka niitambulishe vile vile.
Ndio.
Nimekuja na zawadi ya Magic FM audio ya.
Yeah. Basi safi,
I say.
Basi mimi naona tupate vitu vizuri.
twende. Twende kazi.
Ipo siku wauni wangu, ipo siku nasema, ipo siku, oh, ipo siku, yani najua ipo siku, wagumu wangu, ipo siku, ipo siku nami mziki utanitoa, nitasahau shida hizi ninazopitia, yani nafanya show silipwi hata senti, la sivunjiki moyo kidume kudadadeki. Ipo siku nitachapishwa kwa gazeti, iwe kweli ama kwa taarifa feki. Ipo siku nitapata wadhamini, inawezekana ishindikane. Kwa nini? Nitapiga show mamilioni ya pesa, nitaingia mkataba na Salimu Bakhresa. Walionipinga Kwa TV inaonekana, nasikika kwenye redio. Ipo siku nami nitamiliki gari, vitu vya thamani, mijumba ya kifahari, nitasahau huku kulala na njaa, wanafiki wote watabaki wakishangaa. Ipo siku Jux ataniomba kolabo, Fido na Samio watazicheza nyimbo zangu. Ipo siku, yani nasema ipo siku, nami najua ipo siku, oh, ipo siku, nami ni ipo siku, wagumu wangu ipo siku. Kikicha hatuelewani ni matatizo, udugu wetu udugu gani wa matatizo, kila kukicha hatuelewani ni matatizo. Wanasema dunia duara, ninapokwenda bado sijafika, nasi utansima siara, huyu ndugu yangu mimi ananchosha. Wanasema dunia duara, ninapokwenda bado sijafika, nasi utansuma siara, huyu ndugu yangu mimi ananchosha, ananionyesha wema, kumbe mnafiki tu, kwa watu wananisema ni kwake si kitu. Ananionyesha wema, kumbe mnafiki tu, kwa watu wananisema ni kwake si kitu. Ona tumezaliwa baba mmoja, tumezaliwa mama mmoja, mimi naye tumezaliwa baba mmoja, tumezaliwa mama mmoja. Baada tusaidiane, se tunagombana, baada tushikamane, se tunatengana, baada tusaidiane, se tunagombana, baada tushikamane, se tunatengana. Udugu wetu mmenitaka nije nimekuja, mmenitaka nifike nimefika, simenitaka nije nimekuja, mmenitaka nifike nimefika, mwanangu simenitaka nije nimekuja, mmenitaka nifike nimefika, simenitaka nije nimekuja, mmenitaka nifike nimefika. Ongea unachokitaka, we sema unachokipenda, unakaji ongea unachokitaka, we sema unachokipenda, chisiboti ongea unachokitaka, we sema unachokipenda. Mimi nimeingia kwenye game, niko hiki kizazi, naona fulani anawatesa kishenzi, kucha na wezi kinachombeba binti, hata mimi nashangaa kwani anabebwa vipi? Sana kijana pambana, unaweza sogope toa ngoma tikisa unasuta, kwani hata mbuyu umeanza kama mchichana, kama una kipaji yani ni kujificha. Sasa nini kujificha? Yani kama Nyerere alipotoa Uingereza, sinaga maneno mengi uweza najieleza.
Wazee wa kibati cha Uruguay.
Hatari, hatari, hatari.
Unyama unyama sana. Bwana Mnyamuzi umechangamka.
Sana sana. Ila naona kama angebaki huku, huku patamu huku.
Safi sana. Kwenye bakola huku. Huku umekaa sana huku. Umemsikia baba mwenye nyumba?
Huku patamu kabisa.
Lakini unajua kuna ngoma moja nimeisikia hapa. Ipo siku Kaju Mpemba ataenda kuoa kwa kina baba mwenye nyumba.
Hey.
Ipo siku.
We.
Haujasikia ngoma hiyo?
Hey.
Mimi naona mnatafutia balaa tu moto.
Bala vipi sasa Kaju?
Bwana mimi nitaenda kuoa kwa kina Makzube, acheni ujinga. Kuna wanawake wazuri kweli.
Kwa birthday boy.
Watu wana macho mazuri kama Makzube.
Anasema iko siku Jux atamwomba kolabo.
Samahani jamani.
We.
Makzube samahani bwana, macho unayo lakini.
Kweli kabisa.
Eti ipo siku baba mwenye nyumba atamwomba MC Kidevu double kick.
Hatari kweli kweli. Iko siku.
Bwana safi
Nitakupa tu.
Lazima.
sana. So, Jongo tunakupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa mitandao ya kijamii natumia jina hilo hilo la Jongo MC, ya Facebook, ya TikTok, ya YouTube pia.
Yeah. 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 Namba zako?
Napatikana kwa namba za 07 43 02 93 25.
Bwana safi sana. Hizo ndo namba zake Jongo ni 0743 029325 25 029325.
25.
Unataja mbili wewe.
Wewe hapo mbona unataja mbri?
Namtaja mbili.
Mbona ungetaja hata tano?
Yeah, 02 9325.
Namshangaa ungetaja na 5. 2 5.
25.
Bwana safi sana. So tuondoshe side, tuondoshe Jongo MC.
Bwana.
Yeah.
Ya.
Ananchosha, ananionyesha wema,
Double kick.